Kuishi na Kristo, kuishi ndani ya Kristo. Amen. Naomba Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Twende sehemu hiyo. Niombe msomaji wa haraka haraka nichukulie kitabu nisomee.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7,
Mstari wa 17 na 18.
Mstari wa 17 na 18. Biblia inasema, hata imekuwa
Biblia inasemaje? Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
yamekuwa mapya.
Amen. Hatukisha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu simama nami, niongoze, nitembee vile upendavyo asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu. Amen. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Amen. Sijui kama tunaelewana. Punguza namba 1 alafu niongezee namba 4 kidogo kwenye mic yangu. Yaani Biblia inatueleza habari za mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amen. Umepunguza sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Ishi ndani ya Kristo maana yake umekuwa kiumbe kipya. Biblia inasema alipokufa msalabani alisema yote yamefanya nini? Yamekwisha. Maana yake leo tunakumbuka kufa kwa Yesu kulikuwa na maana gani ndani yetu na kuna maanisha nini tunapoishi. Amen. Amen. Watu wengi hawaelewi kiumbe kipya ni nini. Kuna vitu vingi mpaka leo tunaishi navyo. Nikikuuliza toka umeokoka, wewe hujawa kiumbe kipya bado? Ulikuwa upo ndani ya Kristo. Amen. Wewe unaishi na tamaa. Kwa sababu Biblia inatuambia hivi, hebu Wagalatia 5:16 nisomee hapo. Wagalatia 5:16. Biblia inatuambia maneno mazuri katika Wagalatia hiyo. Sasa nataka nirudi kwako wewe unayenisikiliza na unayenifuatilia na unayeangalia na unayesikia katika neno hili, ibada ya leo. Wewe uliyeokoka miaka 5 imepita, bado haujawa kiumbe kipya, hauko ndani ya Kristo. Je, siku ya leo unaishangilia kwa lipi? Kwa sababu siku ya leo nenda kaangalie baa zimejaa. Maajabu saa 12 za jioni gesti zote vyumba vimejaa, hata hizi za vichochoroni. Sasa unajua hao wanaosafiri wanaenda wapi? Siku nyingine vyumba viko wazi, lakini leo sikukuu vyumba maana yake gesti zimetengenezwa kwa ajili ya watu wanaofanya nini? Wanaosafiri. Sasa wewe unasafiri, haya nenda kwenye pale kwa kina Mwenyezi, kuna guest hapo chini. Nenda ukaiangalia saa 12 imejaa. Watu wamefanya booking mapema. Amen. Amen. Hao Yesu leo kafufuka ndani. Ukienda kwenye baa hivi kuna miziki mizuri disco. Hao Yesu amefufuka ndani. Ukienda kwa waganga wapo wanahemba, hawaachi kuroga. Hao Yesu kafufuka ndani. Sasa na sisi kweli Yesu amefufuka pamoja na hao. Ina maana mimi na mlevi anayeelewa leo kwa kushangilia kufufuka kwa Yesu nyuma nalewa. Mimi nashangilia kufufuka kwa Yesu, niko ibadani. Tuko sawa kweli? Yesu ni mmoja huyo? Eh? Wanaenda leo Chile pale wanapojiuza makahaba. Sasa hivi yumo anajiremba, yuko ndani kioo. Nilishakwambia mimi, ukimkuta mwanamke hapa, tukikagua mikoba ya wanawake wengi, ukimkuta mwanamke amepona kuwa na wanja, lisitipu stiki, kihina, hana kioo kwenye mkoba, kichanuo, huyo ujua ameshampokea Yesu.
Anaishi ndani yake. Tukikagua mikoba hapa, unaweza ukakutana vitu ukajiuliza, kumbe na wewe umo.